Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama nakumbuka siku ya jana, wadau mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii walikuwa na hoja ya kwamba mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe yuko wapi? Mbona yupo kimya tangu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alipokamatwa, lakini pia kupatikana na makosa mawili likiwemo kosa la uhaini ambalo alikosa dhamana na hivyo kurudishwa tena rumande. Na leo kama unakumbuka, nilikuhabarisha hapa ujumbe wa Tundu Lissu kutoka gerezani ambapo Godbless Lema alikuwa amemtembelea na kufanya mazungumzo, lakini ujumbe wake ni mmoja tu kwa kesi ambayo inamkabili ya uhaini. Tundu Lissu amesema kwamba hata ikitokea akapewa adhabu na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa, msimamo ni ule ule. Chama cha Chadema kinapaswa kuendelea na msimamo wao, lakini pia kubwa ni kampeni ya Chadema ya no reforms no election. Lakini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wadau walikuwa na hoji kwamba Mbowe yuko wapi, na Kigogo pia alichapisha, watu wengi wakawa na maoni, mbona Tundu Lissu kipindi ambacho Mbowe amekamatwa na kupewa kesi ya ugaidi alipaza sana sauti, lakini tangu alipokamatwa Tundu Lissu Mbowe yupo kimya. Hatimaye ni taarifa mpya ambayo imechapishwa na Jambo Online TV kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii, na taarifa hiyo inasema kwamba mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe akiambatana na Salum Mwalimu aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar, pamoja na Daniel Naftal Ngogo mwandani wa karibu wa kiongozi huyo mstaafu wa Chadema wamefika gereza la Keko jijini Dar es Salaam na kumjulia hali mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu leo Jumatano tarehe 16 ya mwezi wa 4 2025 majira ya saa 6 mchana. Chanzo chetu cha habari kilichowanasa viongozi hao wakiwa kwenye mazungumzo kimeeleza kuwa wawili hao wamefanya mazungumzo kwa muda wa takriban saa moja wakijadili na kuzungumza masuala mbalimbali. Lissu tarehe 10 ya mwezi wa 4 2025 alirudishwa mahabusu baada ya kusomewa shitaka la uhaini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kufuatia kushindwa kujitetea kutokana na kosa hilo kumnyima dhamana na nafasi ya kujitetea. Akihutumiwa pia kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii wa X, akitarajia kupandishwa tena mahakamani tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Hii ni taarifa ambayo ni kwamba Freeman Mbowe amefika katika gereza la Keko kumjulia hali Tundu Lissu, na imeweza kuclear hali ya hewa kwa kile ambacho kilikuwa kinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Mbowe yuko wapi. Tuachie maoni yako, lakini mengi zaidi na kile ambacho maybe tutarajia kumuona Mbowe akijitokeza hadharani na kukemea hiki ambacho kinaendelea, labda tutegemee atafanya hivyo kwa muda wa siku zijazo. Tuachie maoni yako, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.